Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kualike katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Leo ni Ijumaa, kama kawaida tunakuwa na takriban saa moja kuweza kufahamu yale ambayo yamejiri kimichezo, tukiwa na mchambuzi hapa studio kuweza kuyaangalia kwa undani zaidi. Utakuwa nami Akida Kilango sambamba na mchambuzi wangu Salama Ngale. Salama salama.
Salama, lakini sijapenda hiyo salama salama.
Jina lako ni Salama, nikakuuliza salama.
Kwa hiyo umeniita au umenisalimia?
Nimekuita nikakusalimia.
Leo hii ni kari nzuri.
Nzuri. Ni mchambuzi wa kafu, unaweza nikasema hivyo kwa sababu mara nyingi ninavyobahatika kuwa naye basi kunakuwa kuna masuala kidogo makubwa ambayo yameweza kutokea. Na moja kwa moja tukianza kuangazia yale ambayo yamejiri katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo, timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kesho Jumamosi itatupa karata yake ya kwanza kwa nia kufuzu kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN dhidi ya Somalia katika mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso kuanzia saa 10 kamili jioni na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV. Kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen amesema kikosi chake kimefanya mazoezi ya kutosha takriban wiki nzima, hivyo ana imani watafanya vizuri mbele ya Somalia. Wakati kwa upande wa nahodha wa Taifa Stars Aishi Manula amesema yeye pamoja na wachezaji wenzake wamepanga kufanya vizuri katika mchezo huo.
Tomorrow we start the CHAN qualification campaign. And technically we are playing away against Somalia, Tanzania, and then next Saturday we are playing the second game, Tanzania versus Somalia.
Kesho tunaanza kampeni ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN dhidi ya timu ya taifa ya Somalia ambao ndio wenyeji wa mchezo huo. Jumamosi ijayo tutarudiana nao hapa hapa nyumbani.
For the CHAN,
Ili tucheze CHAN lazima tufuzu hatua mbili za awali.
there is two rounds. Round one, where we have to play Somalia, and the winner from round one will move on to round two, where we already know that the winner have to play Uganda, and the winner of second round will be qualified.
Raundi ya kwanza tunacheza dhidi ya Somalia na atakayefuzu atakwenda kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, ambapo mshindi wa mechi zote mbili atakuwa amefuzu michuano ya CHAN.
For the players, all players are ready.
Wachezaji wote wako tayari kwa mchezo.
So I think we try to find that balance between coming from holiday.
Ni mchezaji mmoja pekee ambaye ni majeruhi hadi hivi sasa, David Luhende, ambaye anaendelea vizuri, lakini wachezaji wengine wote wako tayari kwa mchezo wa kesho.
The only one who get injured have been David Luhende, who got some muscle, so he can be in the picture for the next game. But for tomorrow, he is out. All other players are ready for the match tomorrow.
Kwa upande wetu wachezaji tunaelewa umuhimu wa mchezo wetu wa kesho dhidi ya Somalia, na tunajua utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, kwa sababu tunaelewa Somalia wamekuwa ni watu ambao wakiimprove siku hadi siku, tofauti na miaka ya nyuma ambayo tumekuwa tukiwajua. Kwa hiyo tuna imani utakuwa ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani, lakini kwa upande wetu tuna kila sababu ya kufanya vizuri na kushinda. Kwa hiyo kikubwa tunaelewa nini kiu ya Watanzania, na ni matumaini yetu kwamba hata Watanzania pia kile ambacho wanafikiria ni kile ambacho sisi tunafikiria. Tunajua kwamba wachezaji wengi wa Taifa Stars tunacheza ndani ya nchi yetu, na baadhi yetu ni wale ambao wanacheza nje. Kwa hiyo ukiangalia hata timu ambayo imeitwa kwenye CHAN almost ni wachezaji asilimia 80 ya wachezaji ambao tunacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tunajua Watanzania wanaamini kwamba mashindano haya ni mashindano ambayo sisi tunayaweza na ni moja ya timu ngumu zaidi ambayo tunatakiwa tuwe kwenye mashindano haya ya CHAN. Kwa hiyo kama wachezaji tunalijua hilo na tunatambua umuhimu wa huu mchezo na tunatambua umuhimu wa mashindano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushinda na tuna kila sababu ya kufanya vizuri.
Na mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wamesema wana imani na Taifa Stars katika mchezo wa kesho dhidi ya Somalia, wakisema uwezo wa wachezaji mmoja mmoja unakibeba kikosi hicho.
Lengo letu ni kuzungumzia timu ya taifa ya Tanzania ambayo kesho inaenda kutupa karata yake. Na karata muhimu sana. Na mimi ninaiona karata hii ambayo inaenda kuchagizwa na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza soka la ndani. Wote wanaocheza timu ya taifa wamepata mikataba, wamepata saini fee katika vilabu vyao. Hakuna mwenye manunguniko yoyote. Sio akina George Mpole, sio akina Manula, wote tayari washachukua mabilioni yao.
Watu kiroho safi.
Ina maana wakienda kutumikia timu ya taifa, akili yao ni moja, akina Sopu wote.
Sawa sawa. Wakina Sopu huko.
Wakaenda kutumikia timu ya taifa, aenda kwa lengo hili, kwa lengo moja, kwa sababu saini fee wachezaji wa timu ya taifa wote nina imani kwa ufuatiliaji wangu mdogo wamepata wote saini fee.
Moja.
Unapopata saini fee unapata utimamu sasa wa kuweza kufanya kazi sehemu moja kwa kusimama. Kwa hiyo nina imani timu ya taifa kesho sio chini ya goli 3 au 4 kuweza kumfunga mpinzani wetu. Na mimi kwa hii kasi ambayo tunaenda nayo, nina imani Karia ikiwezekana tumuongezee naye awe rais wa TFF wa kudumu.
Kuelekea kesho mechi nzuri, na nawaambia Watanzania hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania yetu. Kwa hiyo lazima tuipende Tanzania, tuwe wazalendo, na inaocheza kesho Tanzania dhidi ya Somalia. Hivyo nadhani ni wakati mzuri wa Watanzania wote kujitokeza Kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Na imani tutapata matokeo mazuri tu na ya kufurahisha. Kwa hivyo mimi wito wangu, kuna dhana imejengeka, ndio maana kidogo tunajaribu kuondoa. Kuna mchezaji akifunga utasikia huyu wa Yanga, utasikia huyu wa Simba. Na kwenye vijiwe kama hivi ndio tunaharibu timu yetu ya taifa hapa. Kwa hivyo tunatakiwa tutoke huko, tubaki kwenye timu ya taifa, kwamba aliyefunga ni nani? Feitoto basi abaki kuwa Feitoto wa Taifa Stars. Aliyefunga ni nani? Huyu Dilunga basi abaki kuwa Dilunga wa Taifa Stars. Lakini aliyefunga ni nani? Sopu abaki kuwa Sopu wa timu ya taifa. Sio kwamba si vinginevyo. Hiki ndio kitu ambacho kinatutenga mashabiki, na hii zana inajengwa na kutengenezwa na sumu ambazo sisi tunapandikizwa bila kuzijua. Kwa hiyo tuondoke huku sisi kama mashabiki, tuwe mashabiki wa mpira.
Naam, ni mashabiki hao kama ambavyo umeweza kuwasikia kubwa wakizungumzia mchezo huu ambao unakwenda kupigwa hii siku ya kesho. Na kule mkoani Morogoro, mashabiki wa soka napo wameweza kutamba kwamba Tanzania itaibuka na ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Somalia kama walivyozungumza na mwandishi wetu Teresia Mwanga.
Tanzania asilimia kubwa ya wachezaji wetu wengi wanacheza ligi ya nyumbani. Kwa maana matumaini yangu kwa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Somalia yatakuwa ni ushindi tu, kwa sababu hakuna kitu cha kuweza kutuzuia kwa timu kama ya Somalia, kama tulikuwa tuna uwezo wa kucheza na timu ya taifa zingine ambazo tunapata matokeo mazuri. Kwangu mimi nasema kwamba timu ya taifa ya Tanzania lazima itashinda katika mechi zake hizi mbili za kuwania kufuzu kwa wachezaji wa ligi za ndani.
Naitakia kila la heri timu yangu na nina matarajio kwamba itakwenda kuvuna kile ambacho nakitarajia au kile ambacho sisi tunakitarajia Watanzania. Unaelewa? Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tuisupport timu yetu. Unaelewa? Kwa sababu ndio wawakilishi pekee wa nchi.
Mimi naiombea timu yangu, timu yetu ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Somalia kesho ishinde. Na kushinda timu yetu ya Tanzania ni muhimu kwetu sisi wananchi ili tufurahie na tujitokeze kwa wingi.
Naam, ni mashabiki hao kama ambavyo umeweza kuwasikia. Salama, nikija kwako, miongoni mwa yale ambayo mashabiki wameweza kuyazungumza, wamezungumza mengi, wamezungumzia signing fee katika vilabu mbalimbali wachezaji wanapocheza, lakini pia wameweza kuzungumzia anapofunga Feitoto basi iliwe ni goli la Tanzania na sio goli la Yanga.
Wana hoja ya msingi kwa sababu masuala ya timu ya taifa yanaishia kwenye timu ya taifa, masuala ya kwa ngazi ya club yanaishia kwa ngazi ya club. Na mara kadhaa pengine kilio imekuwa ni hiyo kwamba aliyefunga mchezaji wa Azam FC bwana. Yaani hivyo ni vitu ambavyo vya msingi ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa ili kuondoa hiyo pressure ama dhana kwa wachezaji pia na hata kwa viongozi wa shirikisho, kwa sababu
Na mara nyingi inapokuwa mchezaji amefanya vema, sifa inakwenda ni kwa klabu, lakini inapotokea kosa katika mchezo basi ndo kosa anakuwa ananyoshewa kidole mtu fulani.
yes, linaanzia hapo hapo. Kwa hiyo unajaribu kuangalia hiyo scenario ama hiyo hali ambayo inaweza kujitokeza, lakini uzuri ni kwamba sasa hivi Watanzania hawaendeshwi kwa miemko, wanaufahamu mpira, wanaupenda, wanajifunza, wanasikiliza pia na wanapata kutumia matukio yaliyopita nyuma kama sehemu ya funzo, kitu ambacho leo tunaweza kuiona hiyo fursa ambayo mashabiki wanazungumza vitu kama hivi ambavyo ilikuwa mwanzo au miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kumsikia shabiki akisema kwamba kwa nini mchezaji wa timu fulani alicheza afa akafunga goli ama timu ikajifunga. Kwa hiyo mazingira kama hayo, lakini ukizungumzia mchezo wenyewe na ukizungumzia hayo maneno ya mashabiki ni kwamba Somalia sio timu mchekea. Napenda kauli ya Aishi Manula kwamba Tanzania tunatakiwa tukawe sehemu ya mataifa shindani katika hayo mashindano na sio watu ambao tunakwenda kujifunza au kwenda kutengeneza mazingira labda ya kwenda kukamilisha ratiba, kwa sababu Somalia ni miongoni mwa opponent ambao tunaonekana kuwa tunawaweza kutokana na pengine ubora wa ligi yetu wa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu hiyo inatufanya kuwa sehemu ya pengine ligi namba 1, ama wachezaji wetu wanatakiwa kuwa na sehemu ya ile mindset kwamba sisi tunatakiwa tukashinde mchezo.
Lakini hilo halitaleta ugumu kwa Somalia kutokana na sifa ambayo Tanzania inayo hivi sasa katika masuala mazima ya soka, kwamba watakuja wakiwa wanajua kwamba tunakwenda kucheza na Tanzania ambayo ligi yao ni nzuri, kwa hiyo hata kikosi chake kitakuwa bora, kwa hiyo tucheze kwa umakini zaidi.
Ukirudi katika hiyo hali ambayo naizungumza, Akida, ni kwamba tayari ukiangalia Somalia katika jicho tu la kawaida unaiona Somalia ambayo imegubikwa labda na vita, matukio, mabomu, suma, risasi na bunduki kila leo.
Ndio.
Hiyo ni hali yao ya kijamii labda na hali yao ya kisiasa. Lakini ukija kwa mchezo wa mpira wa miguu, mpira unachezwa.
Kwa kumbukumbu za haraka haraka, msimu ule ambao Azam alipata nafasi ya kushiriki kimataifa, Azam alicheza na timu kutoka Somalia ambayo inaitwa Horseed. Azam alishinda 3-1 na baada ya hapo akashinda 1-0. Kwa hiyo unaona mazingira kama hayo. Maana kama wana timu ambayo inatoka katika mashindano ya ngazi ya club kwa ngazi ya CAF, maana yake ni watu ambao mpira unafanyaje? Unachezwa. Kwa hiyo kwanza tuondoe hiyo dhana kwamba pengine mpira haupo Somalia. Tuondoe hiyo dhana, lakini pili tuwafanye kama Somalia ni opponent mgumu. Yaani tumchukulie mtu kama Algeria, tumchukulie mtu kama labda Uganda ambapo tunamrate katika hiyo engo, tuchukue kama wale ni wa Kongo, kwa sababu ndio watu ambao tunawaona kama ndio tough opponent kwa jicho letu sisi. Lakini ukija kwenye engo ya uzoefu, mtu kama Aishi, tulikwenda CHAN iliyopita ya mwaka 2020, alikuwepo yeye, upande wa kulia alikuwa nahodha ambaye alikuwa anavaa kitambaa, alikuwa ni Aishi, alikuwa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Mbaraka Majogoro, miongoni mwa watu ambao walipata nafasi kwenda kwenye hayo mashindano. Tafsiri yake ni kwamba mara hii tuna sura zingine naweza kusema ngeni, watu kama kina Kevin Nash, ukija kumwangalia mtu kama George Mpole, Lusajo, ni miongoni mwa sura ambazo tegemea zikafanya vizuri katika huu mchezo. Kwa nini? Kwa sababu kuna faida pia. Tanzania tukifuzu CHAN, wao pia wanajiweka sokoni. Tumeshuhudia faida ya mashindano ambayo yalipita nyuma, ambayo bingwa alikuwa Morocco ya mwaka 2020. Kulikuwa wachezaji wengi ambao walikuwa na wakati mzuri, pengine wakapata mauzo katika maeneo mengine ambao hata katika dirisha la usajili katika hapa Bongo tumesikia baadhi ya majina yakitajwa ambao walifanya vizuri katika yale mashindano. Maana yake ni kwamba sio tu kwenda kuitangaza ligi, sio tu kwenda kuifanya Tanzania ipeperushe bendera vizuri, hata wao pia waje katika masoko ya usajili barani Afrika, lakini pia na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo kufuzu kwenye haya mashindano, kwanza tusimuunderrate Somalia, lakini pili kuna faida pengine ya kumfunga Somalia na kwenda katika hatua inayofuata dhidi ya Uganda. Baada ya hapo tukapata nafasi nzuri ya kwenda kushiriki na kushindana pia katika hayo mashindano.
Tumesikia kile ambacho Kim Poulsen amekizungumza, lakini Aishi Manula pia amekizungumza umuhimu wa Tanzania, ambapo kama tutafanikiwa kushinda katika mchezo huu tutakwenda hatua inayofuata na baadaye ikiwezekana basi tuweze kukata hatua ya kuweza tiketi ya kuweza kushiriki kwa mara ya tatu, kwa sababu tumeshiriki mara mbili, zote tumetoka katika group stage.
Ndio maana nikasema kuna vitu viwili hapo au vitu vitatu. Kuna kwenda kushiriki na kwenda kushindana. Mimi siamini kwenye dhana ya mara hii kama atapata nafasi na kwenda kushiriki, hapana. Kuna tofauti kati ya kushiriki na kushindana, kwa sababu ukienda kushiriki ni kwamba popote utakapotoka pale ni sawa tu. Na ndio maana tumeona mara kadhaa ambazo zimepita hizo mara mbili. Mara ya kwanza mwaka 2009 tulishiriki, lakini baada ya hapo tukachana mwaka 2020. Tafsiri yake ni kwamba hiyo mara ya kwanza tulikwenda kushiriki, kwa maana kwenda kujifunza na kuona. Mara ya pili ilipita muda mrefu naweza kusema hivyo, lakini tukaenda na kizazi ambacho tunaamini katika miaka ya hivi karibuni ndio kizazi chetu ambacho kimekuwa kinafanya vizuri. Baadhi ya nyota hawa walishiriki AFCON kama unakumbuka vizuri 2019. Kwa hiyo tuna kizazi ambacho hakina namna yote ambayo wanaweza kutuambia kama wanakwenda kushiriki. Lazima watakuwa wanakwenda kushindana ili kujitengenezea mazingira sisi kama nchi, lakini pia wao kama wachezaji. Kwa mimi naamini kwenye engo ya kwenda kushiriki na kuwa na watu ambao wanaweza kubeba bendera vizuri na kwenda kushinda kwenye hiyo mechi, lakini pia kuifanya Tanzania ikawa na wakati mzuri kwenda kufuzu. Angalizo, katika mechi chache za hivi karibuni ambazo tumecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatukuwa na wakati mzuri kwa maana ya pengine kuimpress watu kwa performance ama kwa kupata matokeo ya dakika 90 ya mwisho pengine imekuwa sio mazuri. Ukianza kwenye mechi ya kufuzu kombe la dunia hatua ya makundi dhidi ya Madagascar tulitoka hapa 3-2. Unaweza kuona upo nyumbani umeruhusu magoli mawili unashinda kwa pressure. Alikuja Benin hapa mambo yakawa magumu. Juzi tu hapa kufuzu AFCON alikuja Algeria mambo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Na uzuri ni kwamba hii mechi tunacheza hapo hapo mara mbili. Kwa maana tunacheza sisi tukiwa nyumbani, tunacheza pia sisi tukiwa ugenini kwa sababu ya Somalia, mambo ya kwao, mambo ya usalama. Kwa hiyo alafu atakuwa pia mwenyeji.
Tanzania kesho ni mgeni, lakini vile vile ni mwenyeji.
Kwa hiyo
Ukiangalia kwenye majina anavyokaa pale, wengi wanaweza kujiuliza kwamba kesho inakuwaje anaanza Somalia anafuata Tanzania? Ni kwa sababu Somalia yeye atakuwa akitumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani.
Sasa kwenye hiyo sababu ya huo uwanja ni kwamba kuna baadhi ya matukio kwenye mpira wa miguu yamekuwa na kawaida kujirudia. Sasa kujituma, kujitoa ndiko ambako kutafanya hiyo rekodi ama hizo kumbukumbu mbaya pengine zikawa zinaondoka, tukazikumbuka zile kumbukumbu nzuri ambazo tuliwahi kumfunga Uganda hapa, tukaenda zetu AFCON. Ilikuwa ni moment ambayo ya kushangilia zaidi. Kwa hata hii kwenye hii mechi ya kesho dhidi ya Somalia ni kwamba jasho, damu, macho na masikio wa Tanzania Yatakuwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutengeneza mazingira sisi kwenda kwa mara nyingine kuipeperusha bendera katika mashindano ya CHAN.
Umezungumzia michuano mingine ambayo matokeo hayakuwa mazuri sana, lakini michuano ile ilikuwa inahusisha wachezaji wote Taifa Stars kwa ujumla. Lakini katika mchezo wa siku ya kesho, na kwa faida pia yule ambaye anatazama muda huu, ni michezo ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani tu. Tumewataja wachezaji wengine ambao yawezekana ndio kwa mara ya kwanza wanapata nafasi kuitumikia Taifa Stars. Yawezekana wakajitahidi kuweza kujitutumua, waweze kuonyesha uwezo wao, lakini kwetu ikawa ni faida.
Kama kuna silaha ambayo tunaitegemea kwa kiasi kikubwa ni safu yetu ya ulinzi. Imekuwa na watu ambao wana wakati mzuri, ikiongozwa na nahodha mwenyewe Aishi Manula, kwa sababu kama Aishi ameweza kugarantii timu ya taifa ambayo inajumuisha wachezaji wote ambao wanacheza maeneo mbalimbali duniani na kuambia kwamba nyinyi mkiweza kufunga goli mimi nitaweza kulinda ile lango na tusiruhusu goli. Yaani kuzungumza kitu kama hicho, maanake una guarantee ama una mtu ambaye anaweza kuicommand safu ya ulinzi na kutengeneza mazingira kwamba kuwa mchezaji kiongozi kwenye pitch. Njoo uangalie pattern ama partnership ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Ni watu ambao wamecheza week in week out kwenye kikosi cha Young Africa ambacho kimechukua ubingwa kwa msimu huu. Wanajuana, wanajua namna ya kutumana kila kitu. Angalia performance ya Mohamed Hussein, ni mchezaji ambaye kila mwaka amekuwa na wakati mzuri na amekuwa hata katika mashindano ya CAF kwa maana ya kuangaza klabu anafanya vizuri.
Performance nzuri.
Maana yake ni watu ambao wanafahamu mbivu na mbichi, tamu na chungu. Mwangalie Kibwana performance yake na Yanga upande wa kulia, kwa sababu Shomari anakosekana. Unaweza kuona tuna watu ambao msingi wa kwanza eneo la kiulinzi, tuna watu ambao wana uzoefu lakini pia wanachezaga kwa mara kwa mara zile mechi ambazo zina pressure kubwa, ikiwemo na mechi hii pia. Kwa hiyo imani yangu inaniambia wanaojifunza watajifunza kwa ambao pia walipata nafasi ya kujifunza kama ambao walifanya na wakaperform vile vile, kwa sababu ya mazingira ambayo tuko nayo na aina ya ambao. Uzuri ni kwamba mchango wa mtu wa Yanga, mchango wa mtu wa Simba, mchango wa mtu wa Azam FC, mchango wa mtu wa Geita utakwenda kuonekana pale, kwa sababu hatuangalii nani anatupa kitu gani akiwa katika timu yake. Tunachoangalia pale uwezo wako wewe uliofanya ukafunga magoli 17 katika ligi kuu, tuonyeshe leo hapa. Huyo George Mpole ambaye hana uzoefu mkubwa, kwenye mechi ambazo tumecheza mbili zilizopita amefunga, na katika mechi tatu ambazo zimecheza nyuma ikiwemo za kirafiki alikuwa na wastani mzuri wa kufunga, kwa sababu ni mara ya kwanza aliweza kuiovercome hiyo pressure na akawa na mwendelezo mzuri.
Tumeona ameweza kufunga.
Kwa hiyo hata kesho tunaamini atakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa tumaini pengine katika eneo la ushambuliaji, lakini kiulinzi kwenye kila eneo la uwanja ninaamini tuna watu ambao wanaweza kuiongoza timu vizuri. Kwa mfano Mpole hana wakati mzuri, lakini Lusajo ana wakati mzuri kwenye timu ya taifa, kwa maana ya huo uzoefu, anaweza kumwambia bwana tulia, bwana fanya hivi, fanya vile. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo nayaona kwamba sisi tuna wachezaji wengi ambao wana huo uzoefu wa kucheza mechi nyingi za pressure kwenye timu ya taifa, licha ya kuonyesha kwamba tunakosa au baadhi ya nyota ambao tunawazungumza, lakini kuna watu ambao wanaweza kucommand na kuahidi kitu na kikatimia kwenye timu yetu ya taifa.
Tukikiangalia kikosi cha Somalia ni kikosi ambacho hakijulikani. Tumejaribu kukitafuta kwa tochi. Hii haiwezi kuwa na wakati mgumu kwamba tunakwenda katika mchezo bila kujua kwamba ni yupi wa kumwangalia sana.
Nilizungumza mwanzo kuhusiana na ligi ya Somalia. Mazingira ya ligi ya kwao kwa maana ya kiusalama na vitu vingine. Imani yangu inaniambia wao wanacheza mpira. Ninaamini hivyo. Hata kama wanapata muda mchache, lakini wanapata nafasi ya kucheza. Ndio maana umepata nguvu na kuwaaminisha kwamba CAF kwamba sisi tuna nafasi ya kufanya kitu. Lakini ukirudi kwenye swala la wao sisi kuwafahamu wao kuto kuwafahamu wao, tumecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Sudani. Mimi naamini Kimu alizingatia vitu vingi sana kwenye ile mechi, kwamba kwa mara ya kwanza tunakutana na Sudani ambao pengine hatujaona kwa kipindi kirefu, ukiondoa kwenye ile mechi za kirafiki ambazo tulicheza nazo dhidi ya Afrika ya Kati na timu zingine. Lakini kwenye ile mechi kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo naamini mwalimu alivizingatia, ikiwemo kuambia kwamba tunapocheza leo na hawa leo itakavyokuwa kwenye mechi ya Somalia, kwa sababu Somalia hatuwajui, hatujawaona. Kwa hiyo ninaamini kwenye hiyo engo, lakini mbaya zaidi ni kwamba wao wamepata nafasi ya kutazama hata kwa njia ya YouTube, hata kwa wachezaji mmoja mmoja kujua tabia na pengine na hulka, lakini kama unajua unajua tu, kama uliandikiwa bahati sikio ikufikie, Itakudondokea tu.
Naam, huyo ni Salama Ngale, na nikufahamishe tu kwamba mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 kesho majira ya saa 10 kamili jioni. Kwingineko, tukiendelea kuangazia yaliyojiri katika mshike mshike viwanjani, wadau wa soka nchini wamempongeza kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho kwa kutoa tuzo ya bao bora la mwaka Afrika, akiwabwaga wenzake wawili katika kinyang'anyiro hicho. Sakho, raia wa Senegal, amewashinda Zuhar El Mutaraji wa Wydad pamoja na Helings Mhango maarufu kama Gabadinho wa Amazulu ya Afrika Kusini ambaye awali alikuwa akiichezea Orlando Pirates. Azim Dewji ni miongoni mwa wadau wa soka nchini na amewahi kuwa mfadhili wa Simba Sports Club katika miaka ya nyuma. Anampongeza Sakho kwa tuzo hiyo hapo jana.
Nampongeza sana, na iwe ni fundisho kwa wachezaji wetu wengine wa nyumbani kwamba wawe wanaangalia. Saa nyingine huwa wanaangalia kwenye TV, lakini wanapokuwa uwanjani na wao wajue kwamba kwa kufunga goli zuri thamani yake inakuwa nini. Ile thamani yenyewe kipesa inaweza kuwa ndogo, lakini sasa huyu Sakho amejulikana duniani kote, na bahati nzuri ametokea Simba na Simba yuko Tanzania. Kwa hiyo sio tu kwamba ye binafsi kajulikana, isipokuwa klabu ya Simba imejulikana na Tanzania imejulikana. Kwa hiyo nasema tuwe na mifano kama hizo nyingi ambayo tutegemee, awe ni mchezaji wa Yanga, mchezaji wa Simba, mchezaji wa timu yoyote, wawe wanapocheza mechi za kimataifa, basi wawe wanacheza kwa kujiamini na kwa maarifa, ili wote, hatutaki Simba peke yao wawe wanashinda na kuendelea mbele. Tunawatakia na Yanga vile vile waingie, tufike mbali wote. Unapokuwa wawili basi unaweza akafika mbali, lakini ukiwa peke yako una nusu tamaa inakuwa imeshakukata. Hata nikitoka hapa sina wakunisema.
Mfadhili wa zamani huyo wa klabu ya soka ya Simba. Naye mwanachama maarufu wa Simba Saidi Muchacho amempongeza Sakho kwa tuzo aliyotoa akisema ameliheshimisha taifa kimataifa na sasa umefika wakati kwa wachezaji wazawa nao kuweza kujitahidi na kufikia katika ngazi ya mafanikio.
Tumepokea kwa furaha sana tena sana. Kwanza umeona ni mtikisiko wa dunia nzima, umeona bwana, kwamba kwa Sakho kuchukua ile zawadi, umeona bwana, na dunia nzima imeonekana kwamba Simba ni timu mojawapo katika Tanzania inaonesha maajabu sana katika mashindano ya Afrika. Tuwale tukafunga goli 4 hapa, tukafunga Zambia goli 5. Vile vile rekodi yetu iliwekwa katika CAF. Na hii rekodi ya sasa hivi tumeivunja kwamba mchezaji wetu kwamba Sakho kupata zawadi ya tunzo la kiatu. Umeona bwana, hii kwamba ni furaha sana kwa wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba. Mwana, naomba siku ya Simba Day, siku hiyo kile kiatu chake kije uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa, tuoneshe kile kiatu na wanachama wa Simba wakione na wapenzi wa Simba wakione. Anasema uwanja siku hiyo utafurika mara mbili yake. Tunataka kuanza kuonesha wachezaji wetu tuwasajili bora zaidi, umeona bwana, na kwamba watu wote siku hiyo wajae na jezi mpya ndio zitatoka zitazinduliwa. Mwana wote wanachama Simba na wapenzi wa Simba tutavaa jezi mpya. Mkae mkijua vikombe vitatu wote tunarudisha, cha ligi, cha FA, umeona bwana, ngao vile vile tunachukua, na tukaenda kwenye mapinduzi Zanzibar tunatetea ubingwa wetu tunachukua vile vile. Na katika kombe la Afrika tutaonesha maajabu, sio kufika robo finali, tutafika mpaka nusu finali na finali. Muchacho baba lao, Simba baba lao, Sakho baba lao.
Sekunde chache kabla ya Sakho kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya bao bora la mwaka, kiungo wa Simba Erasto Nyoni alikuwa miongoni mwa Watanzania waliokuwa wakisubiri kwa hamu ushindi huo. Hebu tuone mambo yalivyokuwa kwa Erasto Nyoni.
You with us tonight. Please humble the winner, the goal of the year.
I think we saw a lot of good goals, but the winner is Pape Ousmane.
From
Nyeupe kama tishu, nyeupe kama tishu.
For the goal of the year.
Retour.
Congratulations. Him.
Ni Rasto John huyo ambaye alikuwa akishangilia, na uzuri ni kwamba kupitia Azam TV Max unaweza pia ukatazama hata kupitia katika kompyuta yako. Naye akiwa kambini katika kikosi cha Simba huko nchini Misri, beki Shomari Kapombe amezungumzia ushindi wa tuzo ya bao bora kwa Pape Ousmane Sakho, huku akienda mbali na kusimulia bao lenyewe namna lilivyokuwa.
Siku 7 zimetimia kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa hapa Ismailia, Egypt, wakiwa wanaendelea na pre-season camp kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu, lakini pia na michuano ya kimataifa. Leo hii baada ya sherehe ambayo inaendelea katika kambi ya wana Msimbazi, hasa kutokana na goli bora kabisa la mwaka kupewa au kufungwa na kupewa zawadi kutokea katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Leo hii basi nipo na mkuu wa kitengo cha habari Simba Sports Club Ahmed Ally, ambaye jana na yeye baada ya goli hilo hajalala mpaka muda huu. Ahmed, habari ya sasa hivi?
Safi, mambo vipi bwana?
Safi. Usingizi bado upo au mambo yashakwisha?
Hatuwezi kulala. Ukiwa kwenye nyakati bora kama hizi, kwenye nyakati nzuri kama hizi, huwezi kupata usingizi. Usingizi unapea na furaha ambayo unayo. Simba tuna furaha kubwa sana kwa tuzo ambayo amepata Pape Ousmane Sakho. Ni tuzo binafsi ya Pape Sakho, lakini ni tuzo ya Simba Sports Club amepata akiwa akitumikia Simba, na ndio maana jana pale ukumbini Rabat ilitamkwa na ilitajwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kama Simba tumefungua ukurasa mpya wa mafanikio zaidi, wa kuiuza zaidi brand yetu. Afrika nzima jana watu walikuwa wakitazama ile tuzo, viongozi wote wa CAF walikuwa pale Rabat, viongozi wa mashirikisho yote ya soka Afrika walikuwa pale Morocco, na wote wakashuhudia lile goli. Hata wakati JJ Okocha anatangaza alisema tumeona mabao mengi zaidi msimu huu, lakini goli hili ni bora. Hapo nazungumzia magoli ya Champions League, nazungumzia magoli ya Confederation Cup, unazungumzia magoli ya World Cup qualifier, unazungumzia magoli ya CHAN qualifier, ya AFCON qualifier. Kwa hiyo mashindano manne, imewezekana katika mashindano yote manne zaidi ya magoli 300, goli moja la kijana wa Senegal anayetumikia Simba Sports Club ya Tanzania limechaguliwa kuwa goli bora. Niseme tu ni mafanikio makubwa kwa Simba Sports Club, na amefungua mianya sasa ya Simba. Nataka msimu unaokuja, misimu inayokuja pale kwenye tuzo tunakuwa na kipa bora anawania tuzo na mchezaji bora wa ndani anawania tuzo. Simba Sports kwa jumla inakuwa iko pale. Yale ndiyo majukwaa ambayo Simba tunataka kuiona ikishindania huko, na kwa namna ambavyo tunakwenda tunaamini kabisa tutafika huko. Malengo yetu yako huko na insha Allah tutafika.
Na Mohamed mtamfaidi sana. Na kwa nini sitaki mpate vingi? Kwa sababu siku ya Jumatano ndani ya Wednesday night atakuwa na shughuli maalum ya kuzungumzia kambi nzima na yale ambayo yamejiri hapa. Lakini si vibaya pia Shomari Kapombe ambaye yuko hapa, kama unavyofahamu, yeye ndio ambaye alitoa majalo au alipiga cross iliyoweza kuzalisha goli bora la mwaka Afrika. Ahmed amekutajia idadi ya mashindano makubwa ya Afrika ambayo aliweza kutoa magoli na kushirikishwa. Lakini Kapombe tupo naye hapa. Kwanza Kapombe kabisa, hongera sana kwa kuwa ni mmoja wa watu waliochangia goli hilo, wewe na wachezaji wenzako, lakini cross yako ndio ilifanya goli hilo liweze kuingia.
Kwanza naweza kusema nashukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile naweza kusema ni jambo la heri sana kuweza kutokea, kwa sababu nimeweza kutoa assist nyingi, lakini hazijawahi kufanya impact kama katika hii assist. Niliweza ku assist vizuri na hatimaye Sakho aliweza kufunga katika ule mchezo na goli lake limeweza kuwa katika goli bora la mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza najivunia kwa sababu ni watu wengi wameweza kutoa pasi za magoli na magoli yalikuwa mengi, lakini mwisho wa siku nampa hongera sana Sakho kwa kuweza kuimaliza pasi yangu vizuri, na credit kwake na ameweza kupata tuzo yake binafsi. Kwa hiyo na mimi pia nafurahia kwa sababu katika ile tuzo ni moja ya mchango kwangu mimi. Kwa hiyo na mimi nafurahia na najivunia katika kitu hicho.
Shomari, unaweza ukaelezea vipi game ile na ASEC ilikuwa ni umelipangilia kwamba huu mpira utaenda pale, nini ambacho ulikiona mpaka ukaamua kuipiga cross katika eneo lile?
Cha kwanza mpira wakati unatoka kwa Banda unakuja kwangu mimi nilikuwa nimeshaangalia ndani pale kwenye box alikuwa wachezaji watatu. Kwa hiyo huwa napokuwa sehemu kama ile, macho yangu kwanza yanatizama ndani ya box kuna kitu gani, alafu nafanya good delivery ili waweze kumalizia, na ndio kilichotokea, niweza kufanya good delivery na mwisho wa siku Sakho akafunga.
Hongera sana Shomari.
Asante sana, nashukuru sana.
Haya, huyo ni Shomari, show me the way. Lakini pia nikwambie kabla sijaaga hapa, leo hii Simba wamemtambulisha mchezaji.
Kabla ya kumtambulisha mchezaji,
Subiri, unataka nini tena saizi?
Sadio Mane alivyomkumbatia pale Pape Sakho akamuuliza unakula vizuri Tanzania? Akaambia Simba ni balaa.
Ahmed Ally huyo akosi vituko, lakini nilichokuwa nataka kukwambia pia kwamba leo hii Simba amemtambulisha beki kisiki Lion King Osman Momo Mohamed ambaye anaanza kutumikia kikosi hicho, na leo hii ameanza shughuli ya kupasha pamoja na wenzake wakisukumana sawa sawa ndani ya uwanja. Lakini pia makipa leo hii parashuti iliwahusu sana, na ndio hao tunamalizia nao kwa namna hii.
Naam, ni Patrick Nyembera huyo kutoka pale Misri alipokuwa akitueleza hali ilivyo katika kambi ya Simba. Bado yapo mengi ya kuyafahamu kutoka kwake Patrick, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea yapo mengi ya kuyafahamu. Ikiwa kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango sambamba na mchambuzi wangu siku ya leo Salama Ngale. Salama, tumetoka kuangalia kile ambacho kimeweza kujiri Rabat siku ya jana. Je, ni wazi kwamba kwa kile ambacho kimetokea ni wazi milango ya Pape Ousmane Sakho itakuwa imefunguka kimataifa?
Ni sawa kwa sababu kabla ya impact ya tuzo yenyewe tayari kunaarifiwa kwamba kuna ofa ambayo ilikuja kutoka Sudan, lakini Simba kaona bado ni mtu ambaye wanahitaji huduma yake. Lakini hata taarifa ambazo zimeendelea kutembea katika mitandao ya kijamii ni kwamba wameendelea kupokea ofa nyingine mara baada ya tukio la jana. Lakini hapo kuna vitu viwili. Jambo la kwanza ni Pape Sakho mwenyewe, lakini pili Simba Sports Club. Simba wa jambo moja kubwa, aidha watunishe misuli na kuonyesha kwamba wao ni miongoni mwa timu kubwa. Ili uwe timu kubwa wanatakiwa kudhihirisha kwenye engo mbili: kubakisha kinachohitajika kutoka na timu kubwa, kwa maana kwa mfano akija Pyramid, akija Zamalek, akija Ahly, akimtaka Sakho, yani kwamba mimi ni mkubwa mwenzenu naweza kumbakisha, kwa maana demands ambazo pia Sakho atakuwa anazipata. Lakini pili, namna gani ambavyo kama Sakho ataondoka watafute jicho lingine la scouting nzuri kama ambalo lilifanya kwa Sakho, kwa sababu msimu uliopita Simba wamesajili wachezaji wengi sana, wakiwa wameondokewa nyota wao wawili tu walikuwa Chama na Miquissone, lakini wakaleta wachezaji wengi na usajili ambao waliufanya wengi walionekana kuwa walifeli. Kina Duncan Nyoni walipita hapo, tumeshuhudia kina Yusuf Mwilu akiitwa, lakini pia mambo hayakuwa mazuri. Lakini Sakho ameonekana miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mazao makubwa. Kwa hiyo aidha Simba wakubali kutanua misuli na kusema kwamba sisi tuko tayari kumbakisha Sakho kutokana na ofa ambazo zitakuja, au waseme tutamua Sakho dau kubwa ili tupate akina Sakho wengine wawili watatu kutokana na pesa ambayo watakuwa wanaipata.
Katika hilo nikikwambia chagua moja, aondoke abaki,
Yote ni sawa kwa sababu Simba
chagua moja.
Simba aende Sakho.
Sakho aondoke. Sawa, huyo ni Salama Ngale akisema ingekuwa ni yeye basi angesema kwamba Sakho aondoke. Tukiendelea kuangazia mengine yaliyojiri katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Thabit Kandoro amesema wiki ya wananchi itakuwa na tukio la aina yake kwa wanayanga kote nchini, na amewataka mashabiki kujitokeza uwanjani siku ya kilele cha wiki hiyo Agosti 6 mwaka huu.
Kwetu sisi hususan katika idara yangu ya mashindano naweza nikasema kwamba kila kitu kinaenda vizuri, mambo yako vizuri, maandalizi yako vizuri. Mimi hususan nasimamia masuala ya mashindano, kwa hiyo timu zangu ziko 4 zitakazoshiriki katika wiki ya mwananchi, zitakuwa 3, lakini ya 4 pia itakuwepo kwa sababu tutakuwa tuna senior team, tuna timu ya wanawake na timu za vijana ambazo ni 2, under 17 na under 20.
Kwa pamoja zote zitacheza. Kwa hiyo under 20 na under 17 kutokana na muda ratiba, under 20 na under 17 itatengeneza timu moja ambayo tutacheza na timu nyingine mwalikwa, the same na timu ya Yanga Princess ambayo Yanga Princess yenyewe pia tutacheza na mwalikwa, the same pia na senior team ambayo yeye nadhani ndo atacheza mwishoni na timu kutoka nje ya nchi ambayo kama semaji alivyosema ni bingwa kutoka nchi fulani. Kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mashindano ya Kambiaso Under 20 yameanza katika uwanja wa Azam Complex na kushuhudia mchezo wa kwanza ukikamilika kwa Azam FC kupata ushindi wa mabao 6-1 dhidi ya Janza Soccer School. Katika mchezo wa pili, Kambiaso imecheza na Metropolia na mchezo huo kukamilika kwa Kambiaso kupoteza kwa mabao 2-1. Kesho michezo mingine itachezwa ambapo Mtibwa watakipiga dhidi ya Ruvu Shooting na Young Africans watakuwa na kibarua mbele ya Aigle Noir, na michezo yote itarushwa mubashara kupitia Azam Sports 3 HD.
Imekuwa ni tishio kwa Kambiaso.
Kuelekea mchezo wa kesho wa Yanga Under 20 dhidi ya Aigle Noir ya Burundi katika michuano ya Kambiaso, meneja wa Yanga Under 20 Mohando Ngota amesema kikosi chake kimejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Uzuri kwa sababu Mwalimu Zahera ameshaacha program zote na walimu wanatembelea mle mle alipoacha Mwalimu Zahera. Nadhani kuelekea katika mashindano haya ya Kambiaso tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu wachezaji wako vizuri, na ukiangalia walimu kidogo wapo katika hali fulani ya kusema kwa nini tumetolewa mapema katika mashindano ya ligi ya vijana. Haiwezekani tukafanya kosa hili tuje tulirudie tena kosa hili. Na sisi tunapenda msimu huu uwe Yanga iwe bora. Yanga inakuwa bora kwa timu kubwa na Yanga inatakiwa iwe bora kwa timu ndogo. Kwa hiyo msimu utakuwa msimu wa furaha mpaka tunapoenda kumaliza msimu mzima wa mashindano yetu, basi Yanga kwa ujumla yote iwe na furaha. Mpaka mazoezi ya jana na leo asubuhi ambayo tumetoka kuyamaliza, tukuwa na majeruhi aina yoyote. Kwa hiyo vijana wako vizuri, tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho ya kukutana na Igno kutoka Burundi. Nadhani kesho itakuwa ni burudani, na naamini Mwenyezi Mungu akitujalia tutatoka na ushindi na kuendelea kuingia katika hatua inayofuata.
Klabu ya Mbeya City imetangaza rasmi kuachana na kocha wake Mathias Lule baada ya kocha huyo kujiunga na Singida Big Stars. Sasa tayari timu hiyo inasaka kocha mwingine. Imetajwa kwamba kuondoka kwa Lule kumetajwa kuathiri mipango ya Mbeya City ikiwa ni pamoja na timu hiyo kuchelewa kuanza kambi pamoja na kufanya baadhi ya sajili. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Swala la mwalimu ni kweli na changamoto sisi kama klabu. Kwanza tulikuwa na mwalimu Mathias Lule, lakini mkataba wake uliisha katika msimu huu hapa. Na mara baada ya kuisha aliomba ruhusa ya kwenda Uganda kuuguza, alikuwa na matatizo ya kifamilia. Sasa baada ya kuwa ameenda Uganda, tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba amesaini kwenye klabu ya Singida Big Star. Sasa ni moja kwa moja kwamba huyo mwalimu katika msimu huu niweze kutangaza rasmi hatutakuwa naye katika timu yetu ya Mbeya City. Hilo ni rasmi sasa. Sasa baada ya kuwa tumeachana na kocha huyo, kwa hivi sasa tumeshafanya mchakato wa kuweza kumpata mwalimu mwingine ili kuweza kukinoa kikosi chetu cha Mbeya City.
Huyu bado tunaye na yeye ndo kafanya usajili wa kutosha. Sasa hivi ameenda kusalimia familia yake. Kesho kutwa anarudi Tanzania, Mbeya, mashindano ya maandalizi ya ligi kuu yanaendelea chini ya usimamizi wake Coach Odhiambo.
Kwa hiyo sio kweli kwamba kocha Odhiambo anaondoka?
Au ni habari hizo wamezipata, nafikiri wamezipata uchochoroni, lakini habari za kweli kwamba bado tuna Prisons. Yenye ushindani wa kutosha, ikiwezekana kuchukua ubingwa. Ndio matarajio yetu sisi yani. Hakuna lingine zaidi ya hilo. Kwa sababu kisha kuwa ligi kuu ina maana mko atipaa wote mko sawa tu. Kwa hiyo yote anaweza kuchukua ubingwa. Usidhani kwamba timu fulani ndio inaweza kuchukua ubingwa, hapana. Yoyote ambaye yuko ligi kuu tuko level moja. Kwa hiyo tutapambana.
Timu ya halmashauri ya wilaya ya Kyela imetoa ushindi wa jumla na kujinyakulia fedha shilingi milioni 7 na kikombe katika michuano ya Mbeya Super Cup iliyoshirikisha timu 11. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya imetoa shilingi milioni 5 baada ya kushika nafasi ya pili, huku halmashauri ya wilaya ya Rungwe ikipata shilingi milioni 3 baada ya kushika nafasi ya tatu. Akihitimisha mashindano hayo ambayo yalifanyika kwa mara ya pili mfululizo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewashukuru wadhamini, benki ya NBC, waandaaji, ofisi ya mkuu wa mkoa na chama cha mpira wa miguu mkoa kwa ushiriki wao.
Mashindano haya kwa mwaka 2022 yamefanikiwa sana, ambapo jumla wachezaji 15 wapo kwenye mazungumzo ya hatua za awali na
Kuelekea usiku wa malipo utakaokutanisha mabondia Seleman Kidunda na Tshimanga Katompa mkoani Ruvuma, mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro pamoja na familia yake wameeleza shauku yao ya kushuhudia pambano hilo. Mawazo Mwaijengo anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Naam, leo nimepata nafasi ama bahati kubwa ya kuweza kutembelea nyumbani kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Julius Mtatiro ambaye kama anavyoonekana nyuma yangu huko ana troti troti na yeye kuonyesha yumo kwenye haya mambo ya ndondi. Na lengo kubwa ni kutaka kuzungumza naye kuelekea pambano kubwa la kimataifa ambalo linakwenda kufanyika katika uwanja wa Majimaji pale mjini Songea hapa mkoa wa Ruvuma. Na bahati iliyoje ni kwamba nimekuta yuko yeye na familia yake, lakini na ndugu na jamaa wale wa karibu na wakiwemo wale ambao anaendelea kufanya nao mazoezi kama anavyoonekana nyuma yangu hapo.
Kwanza nataka tu kuendelea kusisitiza kwamba pambano hili la Katompa pamoja na Kidunda ni pambano la kimataifa. Kwanza kama unavyofahamu, hivi karibuni tulikuwa na mechi muhimu za kuqualify ambapo mabondia wetu watatu kutoka Tunduru waliwapiga mabondia kutoka Songea na maeneo mengine na wamequalify kwenda kwenye hizi bout za tarehe 30 mwezi huu wa Julai. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mimi kama mkuu wa wilaya Tunduru pamoja na viongozi wenzangu wote wa wilaya tumeendelea kuweka mikakati yetu. Wale vijana ambao wanakwenda kupambana Songea tumeendelea kuwajenga na tutawasimamia mpaka tuhakikishe kwamba wanashinda kwenye yale mapambano yao. Lakini hiyo iendelee kuweka chachu kwa vijana wa Tunduru waendelee kushiriki katika michezo mbalimbali, na kama ulivyosema, sisi kama serikali tutaendelea kuwa mstari wa mbele.
Nimefurahi sana kumwona kama anaweza kumultitask, kwa sababu nimeona anakuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi hata upande wa michezo. Sababu miaka hii tulionayo, vizazi hivi tulivyonavyo sasa hivi, hakuna tena michezo ya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kila mtu kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, na sisi kama wazazi tunahimizwa kuzilea zile talanta. Unapoiona inajitokeza, unamsaidia mtoto wako ili aweze kufikia ndoto yake.
Utajisikiaje?
Nitafurahi pale atapokuwa akiwagonga watu na kuwaangusha, nitafurahi kwa sababu pamoja tu na kwamba itakuwa ni mchezo, najua itakuwa ni jambo ambalo linamuingizia pia kipato.
Hapa tu kwa kuwa tuko nyumbani tunapata fursa nzuri kabisa na adhimu ya kuzungumza na Mama Mtatiro mwenyewe kwa maana ya mke wa mkuu wa wilaya ya Tunduru. Umemuona leo mkuu wa wilaya ana troti troti, anafanya hivi kila siku?
Yeah, anafanya hivyo kila siku na ni maisha yake kwa kweli. Anapenda michezo kama tunavyomuona. Anapenda kukimbia.
Kuna pambano kubwa hili la kimataifa na yeye anasema anakwenda kuhudhuria huko Songea. Mtaongozana naye?
Tutakuwa wote kwa sababu michezo ni kitu kizuri. Kwa hiyo tutakuwepo wote, hata mimi nitaenda kuwa support, maana tu kuonekana it means kwamba mme support, mmeenda kusupport michezo. Yes.
Haya bwana, ni Mama Mtatiro huyo ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye siku ya leo. Ya, unajua wanasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Kutoka kwangu Songea kuja kufika hapa wilaya ya Tunduru nimefanikiwa kukuta familia ya Mtatiro, lakini vile vile na mke wake kama mlivyomuona hapa, na yeye akiwa wanajiandaa hasa kuelekea katika pambano hili la kimataifa ambalo linakwenda kufanyika katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Ni Katompa ama Kidunda? Kutoka hapa nyumbani kwa wakili msomi mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Chama cha mchezo wa ngumi mkoa wa Ruvuma wilayani Songea kimeipongeza kampuni ya Peak Time Promotions kwa kuweza kuandaa pambano litakalomkutanisha Kidunda pamoja na Katompa.
Naomba hili jambo liendelee kwa sababu kumpata mtu kama Kidunda ambaye ni mchezaji toka Tanzania na kuungana na mtu wa Kongo huyo Katompa, kwanza hii ni fahari kwetu mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba watakavyokuja, kwa sababu tunao vijana wetu ambao watacheza ngumi akiwepo Musa pamoja na Mohamed, Kwa hiyo ni si tu kama kampuni, lakini tuombe hata makampuni wengine. Lakini pia ndani ya Tanzania hata Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu atuangalie. Unajua huku kusini kuna vitu vingi sana vinatupita, vitu vingi sana, lakini kampuni hii ya Peak Time imeweza kuonyesha ufahari wa mkoa wetu. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba hili jambo halitakuwa mwisho, na ninawahakikishia vijana wa mkoa wa Ruvuma akiwepo huyo Musa, tumejipanga. Kwa hiyo ni si tu kwa vijana, ajira ziko nyingi ndani ya michezo. Watu wengi wanapenda michezo upande wa mpira wa miguu tu, lakini sasa boxing ni ajira tosha. Si unamuona askari?
Michuano ya UMISETA ngazi ya mkoa wa Tabora imefika tamati leo, huku joto likiwa ni kuelekea katika michuano hiyo ngazi ya taifa. Tujiunge na Juma Kapipi kwa taarifa zaidi.
Marekani.
Mashindano ya UMISETA ngazi ya mkoa yanatafsirika kama sehemu ya kujiandaa na michuano hiyo ngazi ya taifa. Na leo yamefikia tamati huku tambo kila kona zikidhihiri miongoni mwa walimu na wachezaji.
Wachezaji tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya tusiweze kupoteza mechi yoyote hapa mkoani kwetu na tuweze kurudisha vikombe vyote vibakie hapa hapa, ili hiyo italeta morali kubwa hata mwakani.
Na ndio maana afisa elimu wetu mkoa ametuhamasisha tuchague vijana wa mahiri katika kila mchezo, ili wageni watakapokuja kwetu sisi kama wenyeji wakute kwamba tumejiandaa vizuri na kila mchezo tuonyeshe ushindani wa kutosha. Tabora hatujawahi kufeli, Tabora hatujawahi kushindwa. Hii itatupa hamasa kubwa sana kwetu sisi.
Unajua zamani Tabora tulikuwa tunaonekana kama underdogs, yani mkoa tu wa kawaida. Tulikuwa tunajua kuna mikoa mikubwa kama Mwanza, Dar es Salaam, labda Mbeya, Morogoro, lakini sasa hizi wale tunawabiti na wanatuogopa naamini. Kwa hiyo lazima tujiandae sana kwa ajili ya kupambana nao. Kwa hiyo sisi kwa mapenzi ya Mungu tutafanya vizuri.
Naam, pamoja na majigambo yote tumekwenda kuyasikia kutoka kwa walimu, lakini pia kwa wachezaji wenyewe, lakini mbivu na mbichi zinasalia pale pale kuanzia tarehe 29 Julai mwaka huu hadi Agosti 19 tunakwenda kushuhudia michuano UMISETA kitaifa inafanyika hapa mkoani Tabora. Nani ataibuka mshindi? Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mbio za Bagamoyo Marathon zinataraji kufanyika Julai 31 mwaka huu wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kwa kushirikisha wakimbiaji wa kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Mratibu wa Bagamoyo Marathon Dominic Mosha amesema mbio hizo zitashirikisha wakimbiaji wa rika zote bila kujali jinsia, hivyo watu wajitokeze kushiriki.
Malengo ya mbio zetu mwaka huu ni unwind and burn, au unwind and burn, yani pumzika huku ukiunguza mafuta ya mwili. Pia lengo la pili ni kuutangaza utalii wa Bagamoyo, na ambalo ni lengo kubwa sana. Pia kwa sababu Bagamoyo kutokana na ile hazina iliyopo tulionelea kwamba Bagamoyo ni kama mji uliotulia sana. Tukasema tuuamshe kwa mbio ya Bagamoyo. Mbio zetu unasajili kwa kutumia mtandao www.bagamoyomarathon.co.tz ambako kiingilio ni shilingi 30,000. Lakini pia tutakuwa na zawadi mwaka huu kama ilivyo miaka yote. Zawadi zetu, mshindi wa kwanza kwa mbio za kilomita 21 atapata milioni 1, wa pili 750,000, wa tatu 500,000, wa nne 200,000 na wa tano 100,000. Hii ni kwa jinsia zote. Yaani jinsia moja inapata zawadi hizo na jinsia nyingine inapata zawadi hizo hizo. Lakini pia kwa kilomita 10 tutakuwa na mshindi wa kwanza 500,000, mshindi wa pili 300,000 na mshindi wa nne wa tatu 100,000, wa nne 50,000 na wa tano 30,000. Hii pia ni kwa jinsia zote mbili.
Naam, kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Pape Osman Sakho, nilikuwa na Salama nani leo?
Ngale
Ngale tu inatosha. Tukutakie una usiku mwema.